Thank you so much, DJ. Asante sana DJ. Watu wa Malindi, hello. Mko sawa? Mko poa? All right, welcome your neighbor to the show. Karibisha mwenzako, say hi to your neighbor. Say hi to them. Tafadhali wanaume, I'm giving you a chance of a lifetime. Wacha kugeukia mwanaume mwenzako. Chunga sana. Anyway, we came to Malindi all the way from Nairobi. Na kuna watu hapa wanapea Nairobi sifa mbaya. Eti kila mtu Nairobi ni mwizi. Okay, si, ni ukweli, lakini si kila mtu. So nataka nikupe tactics. Ukikuja Nairobi ndio usiibiwe, utafanya nini? Kitu ya kwanza ukikuja Nairobi, usitembee mahali kuna watu wengi. Kitu ya pili, usitembee mahali kuna watu wachache ama mahali hakuna mtu. What am I saying? Avoid Nairobi. You know, Nairobi is the only place unakuja kufanya kazi huku, alafu rafiki yako mwenye mnapendana sana anataka kukuharibia kazi. Nairobi, in fact when you come to Nairobi kufanya kazi, let me tell you, usiwahi kuwa rafiki sana na watu mnafanya kazi nao. Juu anaweza kukufutisha kazi anytime. Mnapatana town, mnafai kufika kazi saa 2. Alafu anakuambia si leo hakunanga kazi, si tuende tukunywe chai kwanza, alafu tutarudi. Mnaenda mnakunywa chai, inafika mnatembea, inafika saa 6. Then mnaenda kazi kwa gate hivi ndio huyu boss. Kumbe huyu jamaa alikuwa ameomba ruhusa. In fact ni yeye anaanza hiyo story. Boss, vile nilikuwa nikwambia nitafika saa 7. Nimefika mapema juu nilikuwa nakimbiza huyu. Nimempata town akiota jua. But haina shida, labda mtaelewana. Ulikuwa umeomba ruhusa. Sasa unaona unakosea mdosi. Unaona? And of course kama kuna watu wanaweza kufanya ufutwe kazi sana ni wanahabari. Ushaiona vile wanahabari ureact ni kama ma prefects wa high school. Ako hapo ana report anything, ana report kitu kuhusu in fact kama tuseme hapa kuna mkasa wa moto. Eti na bila shaka tupo hapa Malindi na kuna mkasa wa moto umeweza kutokea hapa masaa 2 yaliyopita, na sasa hivi hatujaona wazima moto, na tunataka kuuliza kwani wazima moto wamelala? Ndio tunataka kujua mbona wamelala na mbona bado wanaendelea na kazi. Nataka kujua. Kwa hivyo serikali ya kaunti kama mnaweza angalia mambo hayo. Kwanza ushaiona vile wewe uringa ati amekuja hapa, amekuja kuripoti kitu hapa na amekuja na ndege na nyinyi mmekuja na gari. Eti na bila shaka najua mnashangaa kwa nini sisi tulifika mapema. Ni kwa sababu sisi tulifika na ndege, hawa sasa hivi ndio wanaingia siku 3 kwa barabara wanakohoa kweli kweli. Samahani jo jo jo. Pole, utanishikisha kikohozi, songa huko. Inakuwa ni mbaya sana. Asanteni sana, naitwa Tom Daktari na Mungu awabariki.